Jura ya Nane Nane hii. Unajifunza mambo mengi.
Ziende nyumbani mapema. Si leo hii, hata kama ni jioni, lakini si leo.
Yaani vilole.
Mboga zinazolimwa hizi tu mfano kama Chinese ambayo tumezoea serikali mnafu.
Inawezekana. Kwa sababu hata hiyo cabbage yenyewe unaweza ukaweka hapa. Itaendelea tu kukua juu, lakini mzizi wake utabaki hiyo ni maji.
Okay.
Majani tu ndio yanabaki juu. Unaona? Nataka
Na kuhusu swala la maji, hauwezi ukazuia kwanza maji kwa muda alafu ukawa unaachia labda ukawa subiri siku tatu ukaachia.
Ukizuia maji yanaleta fungus. Kwa maana ya maji kupungua na sasa. Unaona ukizuia maji kuna kijani fulani unabaki huko. Ile inaathiri mizizi
Okay. Ah, mizizi ya mimea.
ya hii mimea.
Lakini hapo kunakuwa na uwezekano wa kuwa na mnafu, na nyanya.
Eh, unaweza? Nyanya haiwezekani. Nyanya yenyewe si ndefu.
Mm.
Kama zile strawberry. Tulivuna strawberry juzi hapa.
Chinese.
Hii nani?
Kwa hiyo unaweka tu mboga ambayo ina asili ya maji maji hivi.
Chinese inawezekana, mnafu inawezekana.
Inawezekana. Mnafu inawezekana kwa sababu aina, lakini kuna zingine ni ndefu.
Ah, okay.
Mm.
Na tunachanganya huku, tunachanganya mbolea huku.
Sasa na swala la maji, hayo maji yanaenda wapi sasa?
Yanaenda na kurudi. Unaona pale?
Haya haya haya.
Pale ndo ile pale ndo hii ya chini ndo inavuta maji inapeleka na pale.
Na okay.
Yaani mwisho anarudia na hichi cheupe.
Kwa kama recycle. Kwa hiyo haya maji yanarudi mm.
Ndio kwa hiyo yakiisha lazima tuongeze maji kwa sababu haiwezi kukosa hewa pale.
Naona pale kuna tank A na B.
Mhm.
Unaweza ukaja ukaona hii ni mbolea, hii ni mbolea ambayo tunaweka huku.
Ah.
Kwa hiyo ishachanganya, kwa hiyo unachota tu labda kama ni lita 2 ama lita 5.
Wewe unachota tu. Kwa mfano hapa tunaweka lita na nusu.
Hii hapa ni mbolea aina gani na ile ni mbolea aina gani?
Na hii tena lita na nusu ndio tunajaza maji.
Hii hapa ni mbolea aina gani?
Ipi?
Hii.
Hizi ni zile soluble water.
Soluble water.
Yes. Soluble fertilizer.
Ah. Aha.
Ambazo ni kwamba hauweki punje kwanza unakoroga.
Kwa nini usizichanganye pamoja?
Ni ambazo zimefanya
Hii hapa ni maji tu.
ni mbolea?
Kwa nini usizichanganye pamoja?
Hapana.
Au ndio zile ukizichanganya pamoja nazaliwa jio?
Baada ya kuchanganya ni baada ya kuweka huko.
Aha.
Wakati tunaweka tunachota hii lita na nusu na hii lita moja na nusu.
Ah.
Ndio tunachanganya huko. Ndio mbolea inayotumika kukuzia hizo basi.
Sawa sawa.
Yes.
Naweza sawa sawa.
Swali langu la mwisho nataka kujua inaweza kanigharimu kama shilingi ngapi kwa makisio kutengeneza
Gharama yako kubwa sana ni umeme. Yenyewe inakula unit 7 kwa siku.
unit 7 kwa maana hii.
Ya umeme.
Kwa maana ya hii. Unaona tumewashia umeme. Na labda kama umeme hichi mpaka kinakamilika hivi 400,000. Lakini kuna wengine wanajenga kikubwa zaidi. Tulikuwa nazo hapa 4. Lakini kimoja kikaenda kwenye maonyesho Simiyu.
Okay.
Ndio kikabaki hichi hapa. Ambapo hichi sisi tunacho mwaka mzima tunakuwa hapa kufundisha wakulima. Hii ni shamba darasa.
Kwa mimi anytime, siku yoyote naweza ku.
Hatupo kwa ajili ya maonyesho. Muda wowote ukija unatukuta. Siku yoyote hadi Jumapili tuko huko.
Mm.
Okay.
Ah, na hichi kilimo kina hela si. Kuna huyu dada huyu mnashirika ni shirika moja ni Mwami. Mwami.
Nani?
Huyu Mwami huyu dada wa Dar es Salaam.
Huyu Jackie.
Eh. Yeye ndio kazi yake anaifanya kama hii. Ndio kitu nimekiona kwake, nimekuja nikakishangaa kukiona huko.
Yeye anafanya kwake kabisa au ana shamba darasa tu?
Yaani yeye ana shamba lake kabisa. Na ana magari ambayo ana supply hizo mboga.
Unajua hii kwa nini mimi nauliza hivi?
Hii na ni ajira yake.
Mimi nauliza kwa sababu kuna maeneo watu wana maji lakini hawana mahali pa kupeleka ile maji. Sasa unapokuta labda unawawezesha kama ni vijana unawawezesha kutengeneza kitu kama hiki, inakuwa rahisi zaidi.
Ni rahisi.
Lakini pia kwa mfumo wa kilimo kama vile unaweza kumchukua mtu kiasi gani?
Kama
Yaani tuseme labda mtu analima mboga sasa kama zile, lakini sio kwa system hii. Labda system hii watu hawaelewi. Sidhani kama itakuwa inatoa product kama mazao ambayo yako kwenye mboga. Au kitu ni sawa?
Ni sawa. Unaona hizo hapo chini. Alafu na hizi juu.
Zote ni hii moja. Hii mbegu ulioweka tu ni mahindi moja.
Lakini imewekwa kwa wakati tofauti.
Kwa wakati mmoja. Hiyo tuta la kwanza hiyo.
Okay.
Tuliotesha na zile za pale juu. Za kuta.
Okay.
Ndio tuliotesha siku moja.
Hii haishambuliwi na wadudu.
Hapana, haina wadudu, yenyewe haipigwi dawa.
Haipigwi dawa hii.
Hii haipigwi dawa, ni haya majambi wanayoliwa. Ni salad.
Aha. I see.
Imenivutia.
Ni kilimo kizuri. Hata kwa kula kwa afya.
Hii unajua unaweza kuwa uko nyumbani kwako unaotesha nyumbani. Na mota huwezi kuwa na mota ndogo kuliko hii.
Ikiwa ndogo inategemeana na hii umetengeneza ngapi. Kwa sababu kwa mfano hii ya juu tusingekuwa nayo, ungeweka tu kuwa na mota ndogo ikacontrol.
Lakini pia unit inapungua.
Lakini unit inapungua. Lakini kwa sababu hii ya juu tunayo, tunakuta tuna ndio gharama inazidi kuwa.
Kwa hiyo unapoongeza mnaongeza nguvu.
Maana mimi sidhani nyumbani kama unaweza kumaliza bomba moja.
Nyumbani hii moja tu inaweza kamtosha. Lakini mimi sana sana focus swala la biashara kwa sababu naangalia kuna maeneo watu wana maji ya kutosha, maji hayataki mwaka mzima lakini
Eh.
Karibu.
Hapo ardhi ni ndogo.
sio ardhi tu.
Si unaona hii hapa, yani kitu nilichokipenda, hizi ngazi unaweza kuongeza ngazi zingine tena. Ikachukua nafasi kubwa sana kwenye shamba lake.
Shukrani. Nashukuru sana. Ni kampuni gani hiyo?
Unaweza kufanya hata nje hapo kwenye kibanda.
Kampuni kubwa sana ndio nyinyi.
Ndo sisi.
Taha.
Sana iko kanda ya Ziwa.
Ah.
Sasa hongereni sana.
Hey.
Asante.
Sasa ni elimu moja nzuri sana.
Mna mbegu za mahindi pia Taha au mlisha?
Hatuna mbegu za mahindi. Sisi tuna deal na horticultural product.
Ilikuwa mwaka gani niliona au miaka ya nyuma mlikuwa mnazalisha lakini pia.
Miaka ya nyuma tulikuwa nayo afu tuka.
Okay, sawa.